Mechi ya kwanza tumepata sare, sio jambo dogo kupata sare ugenini, hasa Afrika. Wote tunafahamu mpira wa Afrika, kila mmoja amesimika mizizi nyumbani kwake. Tumepata sare Benin, tunakuja hapa nyumbani. Ni muhimu kupata ushindi kwenye mchezo wa tarehe 8, tufikishe alama 4. Hapo sasa tutaanza kuliangalia kundi letu kwa jicho la mafanikio zaidi. Lakini pamoja na yote hayo, niseme tu kwamba pasina Watanzania kushikamana, pasina Watanzania kuungana, hili halitawezekana. Na uzuri ni kwamba tayari tuna wachezaji ambao wako very experienced, wako very matured, wameshacheza AFCON, kwa hiyo hawana ugeni tena. Faisal Salum, hii inakwenda kuwa AFCON yake ya pili kama tukifuzu. Shabalala ameshacheza AFCON Misri, Kapombe kacheza AFCON Misri, Manula kacheza AFCON Misri, Faridi kacheza AFCON Misri. Tayari wana experience ya kutosha, tayari wana exposure ya kutosha. Kwa hiyo tukiwaunga mkono kidogo tu, tukiwatia nguvu kidogo tu, naamini kabisa AFCON 2023 tunaenda tena. Baada ya kusema hayo, niendelee ama nirudie tena kuomba tena Watanzania, hii ni mechi kwa ajili ya Watanzania. Tunafahamu mchezo utakuwa ni siku ya kazi, lakini muda umewekwa rafiki, ni saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo asubuhi nenda kwa mwajiri wako, fanya kazi zako, na hata bosi akiwa mnoko vipi, ukimwambia bana Stars anacheza leo, sidhani kama anaweza kukunyima ruhusa. Kwa hiyo ukitoka nyumbani, toka na jezi yako, alafu ikifika jioni vaa jezi yako, tukutane pale Benjamin Mkapa. Ni muhimu siku ya mchezo nchi nzima ikatawaliwa na rangi ya blue, ndo rangi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo tuje uwanjani pale na jezi zetu tumependeza, tuhanikize mwanzo mwisho, tuupate huu ushindi. Hakuna tunachokihitaji siku ya tarehe 8 zaidi ya ushindi. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.
Na bila shaka mabosi.
Ndugu zangu, mimi ninachotaka kukizungumza Watanzania wenzangu ni kuhusu timu yetu hii ya taifa, Taifa Stars, ambayo kwa sasa iko katika mashindano kuwania kufuzu AFCON 2023. Mashindano ambayo tumeanza vyema kwa sababu unapocheza ugenini alafu ukapata point japo moja, umefanya vyema. Na kikubwa ni kuhakikisha kwamba timu yetu hii ili iweze kufanya vizuri, sisi kama Watanzania tunaisapoti na tunashikamana. Utaifa na uzalendo ndicho kitu ambacho tunahitaji tukitangulize, twende nacho. Hii ni timu ya taifa. Ile kusema kwamba labda sijui hawa wako wengi, hawa wako wachache, hicho kilishapitwa na wakati. Sasa hivi sisi tunatakiwa tuungane kama taifa, tuwe kitu kimoja, twende uwanja wa Benjamin Mkapa kuwasapoti, kuwashangilia, kuwapa nguvu, kuwatia moyo Watanzania wenzetu. Tunao vijana ambao wataungana na wale wenye uzoefu katika kuhakikisha kwamba wanatufikisha kwenye mafanikio. Amewataja wale wazoefu waliowahi kucheza AFCON kwa kipindi kilichopita, lakini wako vijana chipukizi ambao wanakwenda kushirikiana na hawa wazoefu kuhakikisha kwamba nguvu yao ya pamoja uwanjani inaleta matunda na inaleta manufaa kwa timu yetu hii ya taifa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, vijana wanapoona nyuma yao kuna watu, vijana wakichungulia pale kwa Mkapa kumejaa watu, wakiruka hivi kelele na shangwe, watacheza mpira kufa mtu. Na nina hakika kabisa kwamba tukiingia uwanjani pale kwa wingi, Watanzania tukawa na wimbo mmoja kama taifa, kama nchi, tukawashangilia kwa nguvu zote, nina imani kwamba si tu Tanzania, si tu Afrika, kwa sababu watu wengi wanafuatilia haya kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari kuona kuna nini huko, dunia itasimama. Algeria ni moja ya taifa Kubwa kisoka, lina sifa na heshima zake. Tutakuwa na heshima ipi tutakapopata ushindi wa kutosha kwa timu hii ya Algeria? Hilo linawezekana. Kikubwa twende tuwatie hamasa, twende tuwatie moyo, twende tuwatie nguvu, twende tuwasapoti.
Kwanza ni upongeze Serengeti Girls kwa kufuzu kombe la dunia ambalo litachezwa pale India, na ni fahari na ni moja kati ya ndoto ambayo nilikuwa nikitazama, kwa sababu hata mimi nimepita huko nyuma kwenye uchezaji wa mpira lakini niliacha. Kwa hiyo ninapoona wasichana wenzangu wanapambana kwa ajili ya taifa huwa najisikia fahari sana. Hongera kwao, nikiwa kama mwanahabari na mdau wa michezo na shabiki mkubwa vile vile najisikia fahari. Tarehe 8 tuna mchezo mkubwa, mchezo wa taifa, mchezo ambao kila Mtanzania anatakiwa atimize jukumu lake la kwenda uwanjani. Hii sio kwa sababu tu inacheza Taifa Stars, ila ni kwa sababu sisi ni Watanzania na tunatakiwa tutimize majukumu yetu pia ya kwenda kusapoti timu yetu. Viingilio ni bei rahisi sana ambayo imewekwa, naamini kila Mtanzania anaweza kukidhi hiyo. 3,000 kwa shilingi 5,000 ni kiwango cha bei cha chini ambacho kila Mtanzania anaweza kukidhi. Kwa hiyo nikiwa kama binti napenda kuhamasisha mabinti wenzangu wote, siku ya tarehe 8, siku ya Jumatano, tujitokeze kwa wingi uwanja wa Mkapa, tukaujaze uwanja. Inawezekana kufuzu AFCON kwa mara nyingine. Tulifuzu huko nyuma na tunaitaka tena AFCON, tufuzu kwa niaba ya kulitetea taifa letu na kuhakikisha kwamba masuala mazima ya soka na sisi tunakuwa namba moja. Tupo namba moja kwenye vitu mbalimbali katika taifa, lakini kwenye masuala ya soka, napokuja swala la taifa kidogo tunarudi nyuma. Lakini tujijengee huu utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwenye viwanja tukiwa kama tusitokeze tu kwenye timu zetu hizi ambazo tunazishabikia kila siku, kwa sababu Taifa Stars ni fahari yetu. Taifa ni miongoni mwa kitu ambacho tunajivunia. So tujitokeze kuhakikisha kwamba tunakwenda kusupport na tunaujaza uwanja wa Mkapa, na ushindi unawezekana kwa sababu tuna wachezaji wenye viwango bora, wachezaji ambao wapo kwa ajili ya kulipigania taifa. Unaweza kumuona mtu kama Kibu Dennis juzi ameweza kucheza mchezo mzuri sana licha ya kutoka kwenye majeraha, Kibwana Shomari, lakini ameweza kuperform na kuhakikisha kwamba analipigania taifa. Kama wachezaji wetu wanaweza kutoka na kwenda kulipigania taifa wakiwa na maumivu, sisi mashabiki ni wakina nani tukae nyumbani tuangalie mpira kwenye TV? Twendeni uwanjani tuhakikishe kwamba tunaitaka AFCON na inawezekana.
Mimi naamini kabisa kama tutashirikiana kwa pamoja sisi mashabiki, kwa sababu sisi ambao tutatakiwa kuwepo pale ni kupiga makofi tu, kushangilia tu, hakuna ambacho tunatakiwa kukifanya ambavyo inatakiwa kufanywa. TFF nafikiri washafanya, mwalimu washafanya, wachezaji wenyewe tayari washakuwa na maelekezo ambao wameshapewa. Kwa hiyo mimi ni washauri wa Tanzania watoke majumbani tarehe 8, waje uwanjani, waje kuwapigia makofi kina Faisal Salum, waje kuwapigia makofi kina Mohamed Hussein. Nafikiri wao wakiona tumejaa sana pale uwanjani, basi kuna matokeo mengine ambayo tunatarajia sisi kuyapata, tutayapata, na hakuna ambacho tunakitaka sisi tarehe 8 ni matokeo ya pointi 3, kwa sababu pointi 3 zitatuweka pazuri, kwa sababu baada ya hapo nafikiri tutaenda kwao. Kwao tunajua inakuwa ngumu sana kupata matokeo, sio sisi tu, timu yoyote ya Afrika anapoenda kucheza kwake lazima kuna utaratibu ambao wao wanajua namna gani wanafanya ili wabakishe pointi 3 nyumbani. Kwa hiyo sisi muhimu kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani, na wachezaji tayari wanayo maelekezo, but sisi wa Tanzania tunatakiwa twende uwanjani, tujae uwanjani, tuwashangilie wachezaji wetu, then watapata matokeo na sisi tutapata matokeo ambayo tulikuwa tunayataka. Ni hayo tu, asanteni sana.